Sasa nimeachiwa watoto, lazima ni behave, lazima ni behave, maana sasa I have children. Siwezi kuendelea kucheza vile nilikuwa nacheza, lazima niwe serious sana, kwa sababu sasa I have two young girls, Sky and Danny, ambao sasa I have to take care of them. Najua kule nakaa mimi nakaa na watu wengi in my house nakaa na watu zaidi ya 200, 200 people wanakaa kwangu, wanakula huko, wanakunywa huko. So jana yote nimeshinda nikitafuta nyumba ya kununua ambaye watoto wangu wanaweza kaa, maana sitaki kufukuza wale watu wako kwangu, na nikapata nyumba nzuri sana iko huko pande ya Runda. Unajua mimi sipendi kukaa na matajiri. Mimi nimezoea kukaa na watu wa klasi ya chini kidogo. Mimi ndani yangu kutoka zamani, wala wananijua mimi na matajiri hatuelewanangi. Mimi napendaga watu hawa wa kawaida tu. Sasa watoto wangu wananilazimisha kutoka huku niende nikanunue mahali kule kwa watu hawa wana pesa nikakae huko, kwa sababu wao walizoea hivyo na walizoeshwa na mama yao. Sema amen. So I'm mourning so much. I have so many things ambazo ziko mbele yangu. Sasa nimeachiwa watoto, lazima ni behave, lazima ni behave, maana sasa I have children. Siwezi kuendelea kucheza vile nilikuwa nacheza, lazima niwe serious sana, kwa sababu sasa I have two young girls, Sky and Danny, ambao sasa I have to take care of them. Najua kule nakaa mimi nakaa na watu wengi in my house nakaa na watu zaidi ya 200, 200 people wanakaa kwangu, wanakula huko, wanakunywa huko. So jana yote nimeshinda nikitafuta nyumba ya kununua ambaye
Yale asipewe watoto wake, kwani hata nyoka inanyang'anyanga watoto? Hata mwenda wazimu anakaanga na watoto wake. What are you people saying? Unajua mimi nashangaa ni vile I don't want to kuongea about it, but I just wonder it, Anyare hiyo vituko yake asipatiwe mtoto, ni vituko gani nimefanya Kenya kubwa? What is that big I have ever done? Please answer. Watu wa social media, Facebook na TikTok, jibuni nini kubwa nishawaifanya? Kuchoma nyama kwa kanisa, is that something big? Hata nitachoma na nina mpango wa kuchukua ng'ombe mzima nitachomea hapa. Hiyo kitu ambayo mtaki nifanye ndio nitafanya, ndio mkasirike. Watu wasikukalie. You have also your rights. Wangapi wanasema ni ukweli? You have your rights. Betty Bayo amekufa akiogopa social media. Social media itasema nini? Watu watasema nini? Sasa ni makosa gani which mistake have I done? Ati kwa sababu niliitisha 310. Wewe unajua makanisa ya watu wanaitiwa pesa ngapi? Nasikia mtu anaambiwa 7000.